Za wakati huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, leo tunaangazia baadhi ya madai mbalimbali yanayosambazwa kwenye mtandao wa kijamii, ambapo Kigogo anasema kuwa kuna madai makali yanayodai kuwa Rais Samia Suluhu Hassan anatajwa kama baadhi ya mijadala mitandaoni kama Nduli Idi Amin Mama. Anatumia kesi ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu kama zana ya kisiasa ili kumkomoa na kulazimisha chama kuja kwenye maridhiano. Madai haya yanatokana na taarifa zilizosambaa mitandaoni na vyombo vya habari ambapo inasema wasaidizi wa rais walitumwa gereza la Ukonga kumtembelea Tundu Antipas Lissu na kutoa sharti la msamaha. Lissu akubali kuipeleka Chadema kwenye maridhiano. Lissu amekataa vikali akisema hahitaji msamaha kwa kosa ambalo halikuwepo na kwamba kesi ni ya uongo. Taarifa inasema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan alituma wasaidizi wake gereza la Ukonga kumtembelea Tundu Antipas Lissu. Waliwaambia Lissu kuwa rais yupo tayari kuwasamehe, lakini sharti ni Lissu akubali kuipeleka Chadema kwenye maridhiano, mazungumzo ya kitaifa au ya kisiasa ambayo serikali inahitaji ili kurejesha amani baada ya migogoro ya uchaguzi wa mwaka 2025. Lissu aliwahoji, anisamehe kwa kosa gani wakati yeye ndiye aliyenibambikia hii kesi ya uongo? Ameendelea kusema hahitaji msamaha au sharti, anahitaji rais afute kesi hiyo kwani ni ya uongo na dunia inajua yeye si mhalifu. Taarifa inasema rais anatumia kesi ya uhaini kama zana ya kumkomoa Lissu na kwamba mahakama ya rufaa haijapanga tarehe ya kusikiliza rufaa iliyokatwa na mawakili wa serikali, ambapo inadai rais anadhani Lissu atampigia magoti na kukubali maridhiano, lakini Lissu amesema yuko tayari kufa au kunyongwa kwa kesi hiyo, lakini hatompigia magoti mtu yoyote. Inaongeza kuwa kesi ya mgawanyo wa mali za Chadema na zuio la shughuli za chama ni mwendelezo wa blackmail ili viongozi wakubali maridhiano, basi kesi zifutwe. Inakumbusha kauli za rais na vibaraka wake wakati wa uchaguzi, ambapo Chadema wanajiona wao ni special sana, wakati Tanzania vyama vya upinzani vipo vingi, na inahoji kwamba kama vyama vingine viko vingi, kwa nini rais anahangaika na Chadema? Inahitimisha kuwa Chadema ni chama cha wananchi, kiko mioyoni mwa watu na kimebeba matumaini ya Watanzania wengi na ndicho chama pekee chenye legitimacy nchini. Hivyo wataikilinda na watailinda hiyo legitimacy kwa wivu. Sasa hebu tuchambue kwa kina madai haya. Kwanza, kesi ya uhaini ya Tundu Lissu Criminal Session namba 196005 ya mwaka 2025 ilifunguliwa Aprili mwaka 2025. Lissu akishtakiwa kwa kauli zake zinazodaiwa kuwa za uhaini chini ya kifungu cha 392d cha sheria ya kanuni ya adhabu. Kesi ilianza Februari 9 mwaka 2026 na inaendelea polepole, na Lissu akijitetea yeye mwenyewe kama wakili. Rufaa iliyokatwa na serikali inahusu maombi ya Lissu ya kupinga mashahidi wa siri au ushahidi mpya, na mahakama ya rufaa bado haijapanga tarehe ya kusikiliza, na hii inaweza kuwa kutoa muda au shinikizo kulingana na ripoti za LHRC za Machi mwaka 2026. Madai ya blackmail yana msingi katika muktadha wa kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2025. Chadema ilisusia uchaguzi na maandamano yalizua ghasia kulingana na ripoti za HRW pamoja na Amnesty International zinaonyesha mamia walikufa au kukamatwa. Rais Samia ameanzisha tume ya uchunguzi ambapo Novemba mwaka 2025 na muda umeongezwa hadi Aprili mwaka 2026. Ametoa wito wa maridhiano, lakini upinzani unadai maridhiano yanahitaji haki halisi na kutoa uhuru wafungwa wa kisiasa. Kesi ya mgawanyiko wa mali ni kesi namba 8323 ya mwaka 2025 ambayo pia ilianza mwaka huo huo na wadai kutoka Zanzibar, Saidi Isa Mohamed pamoja na wenzake wakidai uzuiaji wa mali zao. Juni mwaka 2025, Jaji Mwanga alitoa injunction kusimamisha shughuli za Chadema na hii ilidhoofisha chama wakati wa uchaguzi. Lissu aliomba kujumuishwa Novemba mwaka 2025 na maombi yamesikilizwa Machi 6 mwaka 2026 na uamuzi uliahirishwa hadi Machi 2026. Madai ya blackmail yanaonyesha kuwa kesi hii inaweza kuwa dhana ya serikali kushinikiza maridhiano.
Kauli za rais wakati wa uchaguzi Oktoba 2025 zinaonyesha kuwa serikali inaona Chadema kama special na hivyo inahangaika kuwakandamiza badala ya kuridhiana na vyama vingine vya upinzani ambavyo havina umaarufu sawa. Hii inaungana na ripoti za Crisis Group za Disemba mwaka 2025 zinazoonyesha serikali inataka maridhiano ili kurejesha utulivu, lakini upinzani unadai haki kwanza. Na data kutoka vyanzo vya mbalimbali kama ripoti za HRW, Human Rights Watch pamoja na Amnesty International za kuanzia Novemba mwaka 2025 mpaka Machi mwaka 2026, zaidi ya watu 1000 walikamatwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2025 wa Oktoba 29, na wengi wana mashtaka ya uhaini au ghasia. Kesi nyingi zimeahirishwa mara kwa mara na washtakiwa wako gerezani kwa miezi mingi bila kesi kuendelea haraka. Kupitia The Chanzo pamoja na Jamii Forums, taarifa za wasaidizi wa rais kumtembelea Lissu gerezani zimesambaa na wengi wanaona kama shinikizo la kisiasa ili Chadema ikubali maridhiano. Na kupitia United Nations of Office of the High Commissioner for Human Rights Februari mwaka 2026, tume ya uchunguzi ya serikali inachunguza ghasia, lakini inahitaji uhuru ili kutoa haki. Na kupitia LHRC, kesi za uhaini zimekuwa zikitumika kuwatisha upinzani na kutoa tarehe ya rufaa kunachelewesha ili kuongeza shinikizo. Maridhiano yanahitaji baada ya ghasia, lakini Chadema inahitaji haki kwanza, kutoa huru wafungwa, uchunguzi huru na mageuzi ya uchaguzi. Serikali inaona Chadema kama special kwani ni chama kikuu cha upinzani na kimebeba matumaini ya Watanzania wengi. Na kulingana na surveys za Tifa Research zinaonyesha Chadema ina umaarufu mkubwa katika miji mikubwa. Madai haya yana msingi wa kutoaminika kwa serikali na mahakama katika kesi za kisiasa. Kesi ya uhaini ya Lissu inaonekana kama zana ya kisiasa. Ilifunguliwa mara tu baada ya yeye kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa Chadema na inaendelea polepole ili kuongeza shinikizo. Madai ya blackmail yana mantiki, kwani maridhiano yanahitaji pande zote na serikali inaweza kuwa inatumia kesi kuwalazimisha upinzani kuja mezani. Kauli ya Lissu ya kukataa msamaha na sharti inaonyesha msimamo wa chama. Chadema ina legitimacy kutoka kwa wananchi na inabeba matumaini ya demokrasia halisi. Kauli za rais wakati wa uchaguzi inaonyesha kuwa serikali inatambua nguvu ya Chadema, hivyo inahangaika kuwakandamiza baada ya kuridhiana na vyama vingine vya upinzani ambavyo havina umaarufu sawa. Kesi ya mgawanyiko wa mali na zuio la shughuli za chama inaweza kuwa sehemu ya mkakati huo. Inazuia Chadema kushiriki uchaguzi au shughuli za kisiasa na hivyo kuzoofisha upinzani. Tanzania inahitaji uhuru wa mahakama na mazungumzo ya kweli ili kuepuka migogoro zaidi. Lissu pamoja na Chadema wana haki ya kukataa blackmail na kudai haki halisi. Wasikilizaji, madai haya ni ishara ya mvutano unaoendelea kati ya serikali na upinzani. Tunafuatilia maendeleo ya kesi ya Lissu na wito wa maridhiano. Endelea kuwa nasi na sisi tutakurejea kadri taarifa zinavyozidi kutufikia.